Unapokuwa kwenye matatizo huwa unamshukuru Mungu. Unapokuwa kwenye shida unamshukuru Mungu. Kumshukuru Mungu unampa Mungu nafasi ya kufanya. Ukimwambia Mungu asante kwa afya njema na ukiwa unaumwa, maana yake umemwambia Mungu naomba uniponye. Asante kwa sababu Mungu utanilisha nitashiba. Mungu anasema yani sijakupa nashukuru, nakupa. Shukrani ni ibada kamili. Hatushukuru kwa sababu Mungu ametenda. Mara zingine tunashukuru kwa sababu tunamwamini yeye ambaye ni mkubwa kuliko miaka na uwezo wa kutenda. He who is old above the ages. He has the ability to do something in time. He is beyond everything. So ana uwezo wa kutokea mahali popote kusurprise. Shukrani inafanya mambo kufanyika kwa wepesi. Shukuru tu. Hivi unajua uchungu unaokuwa nao ukiwa unapitia magumu afu unamshukuru Mungu. Baba asante kwa sababu umeniponya. Baba asante kwa sababu afya yangu umerejesha. Baba asante kwa sababu sina tena vidonda vya tumbo. Nafahamu daktari alinipima akaniambia na vidonda vya tumbo, lakini nakushukuru Baba kwa sababu umeniponya. Umeona kama vimepona? Hujaona, lakini namshukuru Mungu. Maana tenda sasa Mungu anafanya. Sasa mtumishi, nawezaje sasa kuanza kufanya mavitu? Naomba nikwambie jambo jepesi. Tenga muda na kukaa na Mungu. Full stop. Mambo mengine yatakuwa mepesi. Unatengaje muda kukaa na Mungu? Naomba nikuulize swali. Nani ambaye ameshakuwa na girlfriend kwenye maisha yake? Wewe. Wewe hujawahi? Ah, okay sawa. Hivi yule dada ambaye sio ndugu yako, ulipotaka kuwa naye, cha kwanza ulifanyaje? Ulimsogelea. Ukampa swaga akakuelewa, si ndio? Baada ya kukuelewa nini kilianza? Mkawa mnawasiliana mara. Sometimes nampigia na unaona cha maana. Ili mradi tu. Mimi nilikuwa na mrembo wangu mpaka simu inawaka moto sasa. Chaji inaisha, nachukua beti za Tiga. Unazijua nyekundu hivi kwenye redio. Naunganisha, unaunganisha, unachukua zile nyaya. Nachomeka kwa kwenye simu na kwenye simu nachomeka beti pale na bana. So moto wa beti za Tiger unachaji simu yangu. Niongee na baby. Baby mwenyewe hapo ni utotoni primary huko, secondary form 1 huko. Baby mwenyewe za chamana hakuna. Ulikuwa nini? Nilikula wali. Wali na maharage ndio. Ilikuwa na chumvi. Ah, sio sana. Nani alipika? Mama. Ah, okay. Katoto mwalimu. Jirani tu, afu huwezi amini. Mimi nyumbani kwetu kulikuwa na koni ng'ambo pale. Kwa hiyo nikiwa nyumbani pale akaona kale kachafu kachafu tu, lakini sasa utoto nao. Kako pale kanaruka ruka tu mchana kuna nakaona, lakini usiku nimejifungia sehemu na mimi niko za usiku. Naboresha nini hapo? Mahusiano. Mzee unaongea mpaka simu inakuwa ya moto. Ili niachane naye sasa, nikawa sina simu. Mzee alikuta simu yangu akaichukua, nikawa sina simu. Mahusiano hakuna, yakafa. Mwamba mwingine mwenye simu akapata namba akawa anajibibisha huko nikamkosa. Cheki namna ambavyo mtu anajenga mahusiano yake. Mnapiga stori mpaka zinaisha eti kata, kata wewe, kata. Ah, mimi sitakata wewe, nikikata nitakukatili, kata wewe. Imagine haya yote tunayafanya ili kuboresha nini? Mahusiano. Vipi kuhusu wewe na Mungu wako sasa? Asubuhi kukurupuka uongee naye, mchana uongee naye, usiku Baba asante kwa ajili ya siku njema ya leo umenitunza na kulilinda. Najua kama mikononi mwako Bwana, naomba unilinde usiku mzima. Najiepusha na nguvu zote za giza, Bwana utamalaki. Malaika wenye panga katao kuwili wakazingire majengo yetu na nyumba yetu, tuwe salama. Amen. Shwa shwa. Hapana. Vipi kuhusu Mungu wako sasa? Mahusiano yako na Mungu yapoje? Jenga tabia hii. Iga hii sio dhambi. Penda kusikia Mungu muda wote. Inaua tabia nyingi. So ukisikia kuhusu Mungu muda mwingi sana, dhambi utafanya. Alafu Mungu akijiridhisha anakuja anakaa ndani yako. Imeisha hiyo. Biblia inasema kondoo wanaijua sauti ya mchungaji wao. Kuna mlokole mpaka leo hajui sauti ya Mungu wake. Mimi sasa hivi kuna mtu akinipigia simu akisema tu hello, najua huyu ni nani. Kwa sababu gani? Naongea naye mara kwa mara. Naongea naye mara kwa mara. So Mungu naye anataka tufikie level ambayo tunaijua sauti yake. Akizungumza unajua huyu ni Mungu amezungumza, na inawezekana. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea. Mungu amekuwa akikufundisha mara nyingi, ila sauti yake huijui kwa sababu hauna mazoea ya kuongea naye mara kwa mara. Ladies and gentlemen, siwataki nyinyi wachanga. Nataka moyo majitu ya rohoni yanayotikisa. Hauhitaji uwe na kanisa utende miujiza. Eneo lako unalo hilo hilo, fanya mavitu. Nakwambia hivi, nenda kaombee watu wenye matatizo, utaona muujiza wa Mungu, usiogope.